Habari, karibu kwenye Mtaalamu Network ambapo nimekuwa na kushirikisha mbinu mbalimbali za kuweza kutengeneza kipato kupitia mtandao wa internet, kupitia blog, kupitia mitandao ya kijamii na njia sahihi za kutumia mtandao wa internet kukuza kutengeneza jina lako, kukuza kazi zako na kufanya biashara na kuweza kuingiza kipato. Sasa kitu ambacho nimekuwa nakisisitiza sana ni kuhusu umiliki wa blog na kuweza kuitumia kutengeneza kipato. Lakini changamoto ya wengi ni kwamba sina muda wa kuendesha blog, nimebanwa, kazi zangu zinanibana, sina muda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kipindi cha leo nakwenda kukushirikisha jinsi gani unaweza kuendesha blog hata kama huna muda. Hata kama ni mtu ambaye uko busy kabisa, kazi yako ni inakuhitaji sana. Kama kweli una nia ya kuwa na blog ambayo utaitumia kutengeneza jina lako au kukuza kipaji chako, kukuza kazi yako au kama sehemu yako ya biashara, basi unaweza kupata muda wa kuendesha blog. Watu wengi wanachukulia kuendesha blog kama kitu ambacho ni kizito, kitu ambacho unahitaji upate muda, ukae mahali utulie, lakini si kweli. Swala la kwanza ni ile nia ya dhati ya wewe kuwa na blog ambayo unaitumia na kuweza kuwa na kitu ambacho unataka kuwashirikisha watu kupitia blog, iwe ni maarifa ambayo unayapata, iwe ni kitu ambacho unapenda kukifuatilia, au iwe ni biashara ambayo unataka kuitangaza. Sasa kitu ambacho nataka kukuambia ni kwamba kwenye masaa yako 24 ya siku, hata kama uko busy kiasi gani, tafuta kutenga angalau saa moja. Saa moja peke yake. Saa moja katika masaa 24. Kwa hiyo kama utatoa saa kwenye kulala au utatoa saa kwenye muda unaopoteza, kwenye kuacha kuangalia TV, kwenye kuacha kusoma magazeti, au hata kwenye kuacha kuperuzi mitandao, fanya hivyo. Alafu hii saa utaitumia vizuri sana kuweza kuendesha blog yako. Saa moja kila siku. Haijalishi iwe saa 8 usiku, iwe saa 1 asubuhi, iwe saa 7 mchana. Unachohitaji ni saa moja kwa siku. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba ili uweze kupost kwenye blog lazima uwe pale moja kwa moja uposti labda asubuhi au muda fulani. Haijalishi. Wewe unahitaji kupata ile saa kwenye siku yako alafu ukaipangilia vizuri kuweza kufikia malengo yako. Ili kuendesha blog kama uko busy kweli kweli, unahitaji vitu kama vitatu. Kwanza unahitaji kuwa na blog ambayo unayo tayari. Pili, unahitaji kuwa na njia ya kufanya mambo yaende moja kwa moja. Tunaita automation. Yaani kitu kinafanyika automatic hata kama wewe haupo. Na tatu, unahitaji kuwa na kifaa ambacho kina hizi tunaweza applications za simu, apps. Kama unatumia vifaa vya simu utakuwa unaelewa hilo. Sasa kinachotokea ni unachofanya ni nini? Kwanza kabisa panga ni wakati kiasi gani utakuwa unatoa makala au mafunzo yako kupitia blog. Kwamba utakuwa na post kila siku au utakuwa na posti mara 3 kwa wiki au mara 2 kwa wiki au mara moja, chochote vyovyote vile ambavyo unaanzia, lakini ile blog isikae wazi muda mrefu bila kuweka chochote. Kwa hiyo mara nyingi nasema kama uko busy kabisa, angalau mara 3 kwa wiki. Huwezi kukosa hizo. Kama una uwezo kupata muda zaidi, angalau kila siku inakuwa bora zaidi. Sasa baada ya hapo, kulingana na blog unayotumia sasa, unatenga muda ambapo utakuwa unaandika zile makala zako za kwenye blog. Hayo wasema sio lazima uwe muda ule unaandika ndio ipost makala muda ule. Labda umeandika saa 7 usiku, haimaanishi utapost saa 7 ya usiku au saa 10. Badala yake utaandika makala yako vizuri, na unapoingia kwenye blog yako unaischedule ile makala. Unaandaa sehemu ya baada ya kupost ile moja kwa moja, unaischedule, unaiweka kwenye ratiba kwamba ikifika tarehe fulani, saa fulani, dakika fulani, hii makala iende hewani. Kwa ule muda hata kama haupo hewani, makala itaenda hewani, wewe uko unafanya shughuli zako, lakini kule makala itaenda hewani kama vile umeiposti pale pale. Hii ni njia nzuri sana ambayo itakufanya wewe kuhakikisha kila siku kwa muda fulani makala imeenda hewani. Labda umesema mara tatu kwa wiki na wewe nafasi unapata Jumapili, labda Jumapili ndio siku ambayo labda hauendi kazi na hauendi kwenye biashara yako. Ukipata masaa mawili matatu ukasema leo naandika makala 3, unaziandika siku ya Jumapili, unapanga hii iende hewani Jumatatu, hii nyingine iende hewani Jumatano, hii nyingine iende hewani Ijumaa. Kwa hiyo unakuwa umesema kwa umeweka angalau makala 3 kwa wiki zinaenda hewani, hata kama ile wiki utakuwa umesafiri, uko porini, huna mtandao, huna umeme, huna chochote, lakini una uwezo wa kupangilia hivyo. Kitu cha pili nimesema inabidi uwe na zile applications, app. Kwa mfano kuna hizi kama unaendesha blog, maana kuna kwenye aina mbili, labda ni Blogger au ni WordPress. Na zote hizi zina app zake ambazo unatumia kwenye simu. Unakuwa na app kwenye simu ambayo ina Unaunganisha ile blog yako. Unaweza kuwa na app ya blog au ukawa na app ya WordPress. Sasa hapa una uwezo wa kuangalia mambo yanaendelea kwenye blog yako hata kama hauna kompyuta au uko mbali au haupo. Yaani app yako itakuonyesha makala imeenda hewani, kama kuna maoni yametolewa na wasomaji, kama kuna chochote kile ambacho kimefanyika unaweza kuona kwenye app. Pia saa nyingine rahisi kushare, kuendelea kusambaza makala yako kwenye mitandao ya kijamii. Wakati mwingine unaweza kujibu maoni kwa haraka. Wakati mwingine unaweza kuwa umekaa mahali ukapata wazo la kuandika, ukaliandika pale kwenye app yako, ukaweka kama ni mswada, kama draft, ukaihifadhi pale, baadaye unapata nafasi ukaenda kuiandikia vizuri. Kwa hiyo lazima uwe na hizi app kwenye kifaa chako ambacho unatumia cha simu. Jambo la tatu, unahitaji kuwa na automation. Sasa hizi makala unaandika kwenye blog, nilikuwa nashauri mara nyingi lazima uzisambaze kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, LinkedIn, Twitter, Instagram, popote pale. Watu wengi hawana muda wa kukaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba saa uko muda wote mchana una share, una share, una share kwenye mitandao ya kijamii. Huwezi. Labda ni mitandao mbalimbali, uingie huku uweke, uingie huku uweke, haiwezekani. Kuna vifaa ambavyo, kuna program maalum ambazo zitakusaidia wewe kuweza kusambaza makala zako kwa urahisi kwa muda mfupi. Na hizi nazo unaweza ukapanga kama unapanga kupost kwenye blog. Unakaa, unaweza kutumia dakika 20, 30, ukasema hii iende hewani Facebook saa 7, iende hewani LinkedIn saa 7, saa 8, iende Twitter saa 6, ukaviandika vyote alafu ukapost pale. Alafu wewe umeendelea shughuli zako huko, muda wote makala zinaenda Facebook, zinaenda kwenye mitandao ya kijamii hata kama wewe haupo hewani moja kwa moja. Vifaa vipo vingi, lakini programu zipo nyingi, lakini moja wapo ni inaitwa Hootsuite. Hii ni nzuri sana. Unaweza kupanga kitu gani useme kwenye mitandao ya kijamii hata kama haupo kwenye mitandao ya kijamii moja kwa moja. Watu wengi wanafikiri unawaona na post kila dakika au kila saa kwenye mitandao ya kijamii, basi muda wote kwenye mitandao ya kijamii. Sio kweli. Wengi wanapangilia, anaweza akapanga hata wiki nzima, hata siku mbili, siku tatu, alafu akawa yupo mbali kabisa, lakini mitandao ya kijamii inaendelea kuonyesha kwamba fulani amepost hichi, fulani kapost kile, fulani kapost kile. Kwa hiyo kama una muda wa kuweza kuendesha blog, umebanwa sana na kazi zako, biashara zako, usitumie hicho kama sababu ya kutokuwa na blog. Ukishakuwa na nia ya dhati, kila kitu kinawezekana. Dunia sasa ya teknolojia, kila kitu kinawezekana. Kama unahitaji msaada zaidi wa namna ya kuweza kuendesha blog yako kama uko busy, jinsi ya kupata mawazo bora zaidi ya kuandika, jinsi ya kutumia hizi programu za kuelezea labda Hootsuite na nyinginezo, basi tuwasiliane kwa njia ya WhatsApp namba 0717 39 62 53, na nitakusaidia ili uweze kuendesha blog yako vizuri hata kama umebanwa kiasi gani. Nikutakia wakati mwema. Karibu kwenye Mtaalamu Network, www.mtaalam.net, ambapo unaweza kujifunza mbinu mbalimbali za kuweza kutengeneza kipato kwenye mtandao wa internet na pia kuweza kuwa mjasiriamali wa taarifa. Nikutakia wakati mwema na kumbuka, tumia mitandao ya kijamii na mtandao wa internet kwa faida. Asante sana.